GEITASAMO hii imetunufaisha sana. Sisi tulikuwa ni watu ambao hatujui namna, lakini kupitia kwao wamesababisha tumechukua mkopo, walituanzishia namna ya kuandika muhtasari wa kuchukua pesa. Tukachukua kwa mara ya kwanza tukachukua shilingi 300,000, milioni 3. Tulipochukua shilingi milioni 3 zimetunufaisha katika biashara yetu, katika maendeleo mengine na biashara ndogo ndogo. Tulifanya kazi na mpaka hapo tulipo tunawashukuru GEITASAMO, hili shirika. Wametufundisha namna ya ukatili wa kijinsia. Tumeelimishwa na tulipoelimishwa tunawaelimisha na jamii.
Hata wame zetu si walikuwa wakali, hawataki tufanye biashara, lakini kwa elimu hii iliyotolewa wameturuhusu. Tunawasaidia kusomesha watoto, tumewasaidia watoto hawatahiriwi, wanaenda kanisani, wanasoma shule. Watoto wetu wale wakiferi, huyu anawapa cherehani, ameleta huko nani hii ya cherehani, wanashona, wanashona, wanafanya kompyuta, wanashona nguo, wanapata elimu kubwa na wenyewe wanafundisha na wengine. Sasa sisi tunafurahi sana.
GEITASAMO Paralegal ni watu ambao tuko nao vizuri. Kwa hiyo ndani ya hiyo program tukagundua kuna watoto wanatoka mbali sana, wanatembea kwa miguu, hasa watoto wa kike. Mtu anatoka labda kilomita 10 from here, end of the day anakuja anafika hapa. Mwingine anakwambia kabisa naondoka nyumbani saa 11, mtoto wa kike. Unaona? Sasa mwisho wa siku tukaona ni riski, tumeanzisha hostel World Changer. Unaona? Lakini vile vile tukisema twende mjini hapo, utawakuta wengi tu ambao wana ofisi zao. Kwa sababu ya mitaji unaweza ukakuta wengine wamejiattach kwa mtu. Unaona kwamba bwana, mimi naomba nijiattach hapa na cherehani yangu, basi kwa mtindo huo wapo wengi. Unaona? Tuko nao wengi kwa kweli. Na tunatamani kwamba pale ambapo tuta expand zaidi miradi, tuwalete wao ndo watakuwa walimu wetu kule, kwa sababu tunategemea kufanya kitu kikubwa.
Tunashiriki wote, siku ya mtoto wa kike tunashiriki wote, siku ya mwanamke tunashiriki, siku ya sheria, yani tuna mashirikiano mazuri ambapo tuna arrange vitu kadha wa kadha kwa pamoja kufanya. Kwa hiyo tunashirikiana kwa uzuri kabisa pamoja na watu wa GEITASAMO Paralegals.
Yes, tumefurahi sana kusikia.
Tumepata mkurugenzi mpya. Uzuri nimeona mambo ya paralegal kama alikuwa ndo leo ameyasikia. Kwa alivyoyasikia na mimi niliweza kumuelezea kwa undani kwamba LCF na paralegal ni vitu gani, tunafanya nini, uwezo wetu ukoje kifedha na matatizo yetu, changamoto yetu, kwa mfano vitu kama ofisi. Kwa hiyo nilimuomba kwamba kama anaona hii kazi tunayofanya kujitolea itamuingia, basi atusaidie hata kupata jengo la ofisi au kutusaidia kujenga kule kwenye kiwanja chetu. Nadhani lile alilishusha kwa nani, ustawi. Aha, alilishusha kule kwake. Akaambia hebu angalia ile walichokisema. Je, hamna hata jengo ambalo liko luzi luzi? Kama lipo basi tufikirie jinsi tuwasaidie hao watu, naona wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ile ni nukta ambayo kwangu mimi ndo naondoka nayo Serengeti. Maana yake ni nini? Tuifuatilie. Kama hatujui, ina maana lazima tufanye mbinu atujue zaidi sisi ni akina nani, tunafanya nini na yeye tunamsaidia kitu gani kama mkurugenzi wa wilaya. Kwa hiyo ni kitu kizuri nimekiona, kitu tumeanza toka mwanzo mpaka tumefika. Kwa hiyo niweze kuwapongeza kwa hilo.
Kwetu sisi ujio wa wageni wetu kutoka Legal Service Facility ni faraja kubwa sana, kwa sababu ni kipimo ambacho kinatuweka katika nafasi nzuri ya kuona ni namna gani sisi kama taasisi ya kutoa huduma ya msaada wa kisheria tunavyofanya kazi. Ukiangalia tulipoanza ziara yetu leo, tumeenda hadi kwenye ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Serengeti, na pale tumezungumza mengi na wao pia wamehoji ili kuweza kujua ni kwa kiasi gani tunashirikiana na halmashauri, na afisa maendeleo ya jamii amekiri dhahiri kwamba ni kweli tunashirikiana nao kwa kiasi kikubwa, lakini pamoja na ahadi hizo pia ameweza kuahidi kwamba wataona ni namna gani sasa wanatusaidia sisi kama wasaidizi wa kisheria Kama kutakuwepo na uwezekano wa kuweza kupata jengo la kutumia.
Lakini pia sisi tutaendelea kupambana na hakika lazima tufikie mbali ili kusudi kufanikisha haya, na hatutaacha kusaidia watu, watoto, watu wazima na watu wengine, na hatutasita kuendelea kutoa elimu ambayo sasa tunaitoa, maana tunajua Watanzania wako katika hali mbaya ya vitendo mbalimbali vya ukiukwaji wa haki. Na pia tunaomba LCF wasiishie hapa tu, waendelee kuja kwetu na waendelee kutuhamasisha na waendelee kutufariji na waendelee kutupa moyo ili tuendelee kufanya kazi vizuri. Lakini pia tunashukuru kwa wadau ambao tunashirikiana nao. Wadau tunaoshirikiana nao wametupa moyo sana, maana kila tukiwa na jambo tukiwafikisha kwao wanalipokea jambo na wanapambana kutusaidia. Lakini pia tunashukuru kwa wasaidizi wa kisheria ambao tunafanya nao kazi. Ni watu ambao wanajitoa kwa moyo mmoja, wala hawarudi nyuma kwa kila jambo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Lakini pia Serengeti Media wametusaidia mno na kutoa habari zetu mara kwa mara. Hao wamekuwa chachu ya sisi kufahamika na kujulikana, na kazi zetu tunazozifanya zinatangazwa na zinajulikana kwa kila mahali.